God is mighty to save.
Mungu ni muweza kuokoa, anaweza kuokoa.
He's mighty to save. God is what? So he can change you.
Kwa hiyo anaweza kukubadilisha.
The Bible is telling us in the book of Psalms, yes, 71, verse 17 up to 18.
Biblia inatuambia katika kitabu hicho cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura 71 mstari wa 17 na wa 18. E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo.
Praise God, hallelujah.
Na
Do you get it? David is saying, things when I was young become my refuge, my strength, and in all my ways, I've been preaching about you are marvelous, about your marvelous,
Daudi anasema tangu nilipokuwa kijana umekuwa ngao yangu, umekuwa nguvu zangu, na katika njia yangu yote nimehubiri matendo yako, kwa habari ya maajabu yako, miujiza yako.
about your marvelous, your miracle. What I said?
Anasema mstari wa 17, E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo.
Do you get it? Do you get it? He was been what? Preaching about the miracle of God upon his life.
Amekuwa akihubiri kwa habari ya miujiza ya Mungu juu ya maisha yake.
So the same God,
Kwa hiyo Mungu huyo huyo atakuonyesha na familia yako kwamba ni Mungu wa miujiza, ni mtenda miujiza, ni mtenda miujiza.
he will show you and your family that is a miracle God. He's a miracle worker. He's a miracle worker. He can penetrate in your family.
Anapenda kwenye familia yako, atafanya lolote atakalo kufanya, hata kuanguka.
He can do whatever he likes to do. He cannot invite you down. I was young, and now I'm old.
Nilikuwa kijana na sasa ni mzee,
I've never seen God passing the righteous one.
sijawahi kumwona Mungu akimpita mwenye haki kamwe.
Never. He's saying David.
Amesema Daudi.
So many David, why is saying that I will preach about your goodness?
Maana yake Daudi, kwa nini anasema nitahubiri wema wako, nitahubiri miujiza yako, nitahubiri ukuu wako?
I will preach about your miracle. I will preach about your greatness. It's because he saw the greatness of God.
Ni kwa sababu
He saw the miracle of God upon his life.
ameona miujiza ya Mungu kwenye maisha yake.
I need you to know one thing.
Nataka ujue kitu kimoja, kwamba Mungu
That God is going to change your family completely.
anaenda kuibadilisha familia yako moja kwa moja.
If you trust and you believe,
Kama unaamini,
even if I don't care about your faith,
hata kama sitaijali sana hiyo imani yako, lakini nachokijua mimi nilichokisikia kwa Mungu.
but one thing I know, what I've heard from God. He's going to show you His power.
Anaenda kukuonyesha nguvu yake,
He's going to show you His miracle. He's going to show you His greatness.
anaenda kuonyesha muujiza wake, anaenda kuonyesha ukuu wake, anaenda kuonyesha nguvu yake.
He's going to show you His mighty power. He will never change it to be Jesus. He said His name is above all name.
Amesema jina lake liko juu ya majina yote, jina lake liko juu ya nguvu zote, jina lake liko juu ya falme zote.
His name is above all power. His name is above all kingdom. Every knee shall bow down.
Kila goti litapigwa.
So meaning, the problem of all people in your family,
Maana yake matatizo ya watu wote kwenye familia yako
they shall bow down.
yatapiga magoti.
Those ancestor spirits
Zile roho za mizimu
that was controlling maybe your family,
ambayo labda ilikuwa inatawala kwenye familia yako
they are going to surrender to Jesus.
wanaenda kujisalimisha kwa Yesu, wanaenda kujisalimisha kusema inatosha, tunajisalimisha.
They are going to surrender. To say, is enough, we have surrendered. Jesus, take control.
Yesu tawala,
Just take what? Take control.
Yesu tawala.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Just what? Take control.
Yesu tawala.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
This is very important. Continue what he's saying to King David.
Mstari wa 18, na hata nikiwa mzee mwenye mvi, e Mungu usiniache, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako.
To do what? To show them, to teach them, to about what?
Kufanya nini?
Your power.
Kuwafundisha na kuwaeleza nguvu zako,
Your what? Your power.
nguvu zako,
Your power. So many.
nguvu zako.
God is what? God is power.
Maana yake Mungu ni nguvu.
Don't come here preaching. No, no, show me the power of God.
Usije hapa na kuhubiri, nataka unionyeshe nguvu za Mungu.
Because David was saying about the power of God.
Kwa sababu Daudi hapa anaizungumzia nguvu ya Mungu.
Don't come preach to me. No, so God is, he can say, no, no, no.
Usije kunihubiria, nionyeshe nguvu Ya Mungu aliyekuita.
Show me the power of the God who called you. Where is the name of your the paper of yours? Come.
Njoo na karatasi lako. Bahasha yako yenyewe.
Do you get what I'm saying?
Umeona ninachosema?
Show me the power of God.
Nionyeshe nguvu ya Mungu wako.
Don't tell me.
Usiniambie.
I just wrote the names.
Nimeshika tu haya majina.
Did you get it? Uh-huh. Uh-huh. Wakina nani? Wakina nani? Wakina nani?
Kwani wewe wanakuhusu hao?
I just wrote the name.
Nimeyashika haya majina tu.
Something happened.
Jambo limetokea.
So if I took the name to the mountain, how is it going to be?
Sasa nikiyapeleka haya majina mlimani, nini kitatokea?
What is going to happen?
Nini kitatokea?
What is going to happen?
Nini kitatokea?
I don't pray for.
Sijamuombea.
You know, among the things that I love to God is just power.
Yaani kati ya vitu unavyovipenda kwa Mungu ni nguvu yake.
Huh?
Na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, ee Mungu usiniache, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako.
Uh-huh. Uh-huh. Wait. Asonfanyeje? Nguvu.
Zako.
Meaning God is what? Power.
Mungu ni nguvu.
Eh? Okay, nani? That's why there's a power of witchcraft,
Ndio maana kuna nguvu ya uchawi, lakini kuna nguvu ya Mungu.
but there's the power of God. There's the power of Jesus.
Kuna nguvu ya Yesu.
That's why he said when the 12 disciples, they were there in the upper room,
Ndio maana wale mitume 12 walipokuwa gorofani,
he said the power from heaven, the power of the Holy Ghost dwell in them.
wanasema nguvu kutoka mbinguni, nguvu ya Roho Mtakatifu ikaingia ndani yao, wakaanza kunena kwa lugha, kwa sababu nguvu iliwatawala.
They started speaking in tongues there because the power controlled them. Because now power is controlling them.
Kwa sababu sasa nguvu ilikuwa inawatawala.
So when you're talking about God, it can change.
Unapomzungumzia Mungu anaweza kubadilisha.
We are talking about the power beyond the human being.
Tunaizungumzia nguvu iliyo ng'ambo ya nguvu za kibinadamu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us why I'm saying God can change. When Jesus entered in the temple in Jerusalem, automatically, priests were preaching there.
Yesu alipoingia hekaluni Yerusalemu, ghafla kuhani alikuwa akihubiri pale na Mafarisayo walikuwa wakati wote pale, lakini hakuna aliyejidhihirisha.
And the Pharisees, they were already there. But nobody was manifesting. But when Jesus, because Jesus, he is the power of God.
Lakini Yesu, kwa sababu Yesu ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu, alipotokea hekaluni, ghafla tu kuna mtu akaanza kupiga makelele,
He is the power of God. When he appeared to the temple, he said automatically, somebody started screaming. Jesus said, what do you have with us?
Yesu Kristo, una nini nasi?
You want to destroy us?
Unataka kutuharibu?
But that man, he was there in the temple many years.
Lakini yule kijana alikuwa pale hekaluni miaka mingi.
So don't tell me about word.
Kwa hiyo usiniambie habari za maneno, niambie habari za nguvu ya Mungu ndani ya neno lake.
Tell me about the power of God inside his word. The Bible is telling us when Jesus, he was preaching, there was somebody, a woman who was breathing.
Biblia inatuambia Yesu alipokuwa akihubiri, kulikuwa na mtu ambaye ni mwanamke alitokwa na damu miaka 12.
12 years. When he touched his cross, the power reflected him.
Alipogusa vazi lake, nguvu ikajidhihirisha.
This is a God we save.
Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia.
But now we have a God of emotion.
Lakini sasa tuna Mungu wa misisimko.
No.
Hapana.
A God of the power.
Mungu wa nguvu.
I don't know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
Are we together?
Tuko pamoja?
God of not him. No.
Hapana.
He was not touching anyone, Jesus Christ.
Hakuwa Yesu anamgusa yeyote.
He entered in the temple.
Aliingia hekaluni ndani.
Inside. And somebody was worshiping there.
Na kuna mtu alikuwa anaabudu pale.
And a demon dancing in his body.
Na mapepo anacheza ndani ya mwili wake.
Dancing in his body.
Anacheza ndani ya mwili wake.
When Jesus, he entered in the temple,
Yesu alipoingia hekaluni,
those demons said, somebody, they stopped dancing.
yale mapepo yakashtuka, yakaanza kucheza.
Hey, you, Jesus, what do you have with us?
Ha? We Yesu, una nini nasi?
Why don't you destroy us?
Kwani unataka kutuharibu?
He don't pray for them.
Hakuwaombea.
They shut up your mouth, go.
Akasema fumba kinywa mtoke.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Teaching without the power is useless.
Mafundisho bila nguvu haina maana.
What I'm saying?
Nimesema nini?
Yes. Because there must be power inside.
Kwa sababu lazima kuwe na nguvu.
I took this just, right?
Nimechukua tu.
I pray for.
Yaani nimemuombea.
But just behold, because she is in this, yes. Are we together?
Yuko ndani ya hii bahasha.
Look at it. It's inside this.
Yuko ndani.
Even him, even her, he's inside.
Hata yeye yuko ndani.
I just touch.
Nimegusa, kuna jambo likatokea.
Something happened. I don't pray for why?
Sijamwombea. Kwa nini?
Because there's a light shining in the darkness.
Kwa sababu kuna nuru inang'aa gizani.
I'm talking about God can change.
Nazungumzia kwamba Mungu anaweza kubadilisha.
That's why even in praise and worship, before coming here, I'm just praying for them.
Ndio maana hata timu hii ya kusifu na kuabudu kabla hawajaja hapa nawaombea kwanza.
Praying for them.
Nawaombea kwa sababu najua shetani anaweza kumshambulia mtu yeyote.
Because I know devil can attack anybody. Because he's fighting. He's fighting.
Kwa sababu ni vita.
But in our side, we have the power to overcome.
Lakini upande wetu tunayo nguvu ya kushinda, tunayo nguvu ya kutawala, tunayo nguvu ya kushinda, tunayo nguvu ya kubadilisha.
We have the power to rule. We have the power to win. We have the power to change. The power we have is Jesus Christ.
Nguvu tuliyo nayo ni Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ni nguvu ya Mungu.
Because Jesus, He is the power of God. Sio mnakuwa Wakristo wa mihemko tu. Mkristo wa mhemko. Amen. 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 Ukitoka kuna mapepo ba ndani. No, no, no. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Unajua kuna Wakristo wa mihemko. Jamani mafundisho haya mazuri. Jamani mafundisho haya mazuri. Na mapepo nao wanasema ni kweli mazuri sana. Mafundisho haya ni mazuri, mafundisho jamani mazuri. There must be power
Lazima kuwe na nguvu ndani.
inside. Hata niwaambie watu nguvu sio neno lako, nguvu.
Yes.
Hata niwaambie nini?
Nguvu.
My English Bible is very good.
Biblia yangu ya Kiingereza ni nzuri sana.
It's saying one thing.
Inasema kitu kimoja.
Verse 18 there.
Mstari wa 18.
He said, even when I am old, I'm ready to do forsake me, my God, till I declare your power. I do what? I declare your power to the next generation. Your might act to all who are to come.
Na hata nikiwa mzee mwenye mvi, e Mungu, usiniache. Hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako.
Neno lako.
Nguvu zako.
Eh? Nguvu zako. Watu wa mihemko, hey, jamani, hey, everyone can teach, not everyone can have Jesus Christ.
Kila mtu anaweza kufundisha, lakini sio kila mtu anaweza kuwa na Yesu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
This is very important to us as a Christian.
Hilo ni la muhimu sana kwetu kama Wakristo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
If Jesus truly is inside of you and is the one calling, show us the power.
Kama kweli Kristo yuko ndani yako na ndiye aliyekuita, tuonyeshe nguvu zake.
Because David, he was saying about God.
Kwa sababu
He showed him what? Is the power.
Daudi alikuwa anazungumzia kwamba Mungu amemuonyesha nguvu zake.
Power to win.
Nguvu ya kushinda, nguvu ya kubadilisha, nguvu ya kukomboa, nguvu ya kumlinda.
Power to change. Power to deliver. Power to protect. That's why you overcome Goliath.
Ndio maana alimshinda Goliathi.
Why you overcome?
Kwa nini alimshinda?
Because there was a power of God in his hand.
Kwa sababu kulikuwa na nguvu ya Mungu mkononi mwake.
I don't get what I'm saying.
Umeelewa ninachosema?
Praise. I said it's not a story.
Nimesema sio hadithi.
God, he can change. So what makes it to change is power.
Mungu anaweza kubadilisha. Kwa kinachomfanya badiliko ni nguvu.
That's why one day I said there are a lot of teaching concerning marriage,
Ndio maana siku moja nilisema kuna mafundisho mengi kuhusiana na ndoa, kuhusiana na sadaka na mambo mengine.
concerning offering, other stuffs. No, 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 no.
Hapana.
No, no, no.
Hapana.
There are these things that the devil is afraid of.
Kuna kitu hichi kwamba shetani anakiogopa, nguvu.
The power. Jesus, he knew his disciples
Yesu aliwafahamu wanafunzi wake kwamba ameshawafundisha neno, wanajua kuhubiri,
that he teach the word. They know to preach. But he stopped them.
lakini aliwazuia msiende mpaka nguvu itakapowashukia.
Don't go until the power came. I don't know what I'm saying. He told them, no, no, no. I know you know to preach.
Aliwaambia hapana, najua kwamba mnajua kuhubiri, lakini hamna nguvu.
You can preach, but you don't have power. I don't know somebody's getting what I'm saying.
Sio kama kuna mtu anaelewa anachosema.
You don't have what?
Eh? You don't have power.
Hamna nguvu.
Praise God. Hallelujah. He said, wait.
Alisema subirini, wakasubiri mpaka nguvu iliposhuka.
They wait until the power came. When the power came, yeah.
Nguvu iliposhuka
It was something else.
ilikuwa ni kitu kingine kabisa.
Peter,
Petro
he went to the house of the beautiful girl there in the temple.
akaenda katika mlango gate.
Before entering there,
Wakati anataka kuingia hekaluni, kabla ya kuingia akamwona omba omba,
he saw disabled. He's a beggar man. He said, what do you want? You know, he said, let me tell you one thing.
akamwambia unataka nini?
I don't have money.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sina fedha.
See how beautiful it is.
Ona, angalia jinsi ilivyo vizuri.
You don't struggle to tell a person about yourself Jesus Christ.
Au shida kumwambia mpokee Yesu Kristo.
Automatically a person, after standing up, he said, I must follow the person who can.
Moja kwa moja tu mtu baada ya kuinuka akasema lazima nimfuate huyu mtu.
What he said, he said, Peter, you know, I have one thing I can give you.
Petro akasema na kitu kimoja naweza nikakupa.
I give you Jesus.
Nakupatia Yesu.
In the name of Jesus, stand up and walk.
Katika jina la Yesu simama na utembee.
Power.
Mkuu
Okay, he teach him.
alimfundisha.
He teach.
Alimfundisha
He's either disabled, he teach.
yule mlemavu. Petro alimfundisha,
He gives him power.
alimpa nguvu,
And he stand up again. He jump, jump.
akasimama tena, akaruka ruka.
And the Pharisees said, hey, how, what happened?
Na Mafarisayo, inawezekanaje tena?
Why? No, he was pretending.
Anajifanya, alikuwa anajifanya.
They were seeing him all those years.
Walikuwa wanamuona miaka yote pale.
Now they say, no, I think he's pretending. No, he was pretending.
Sasa wanasema huyu alikuwa anajifanya tu, hakuwa anaigiza, bali nguvu imemtembelea, nguvu imemtembelea.
He was not pretending. But the power visited him. The power what visited him. As a Christian, I don't know we are receiving knowledge from where.
Sisi kama Wakristo sijui tunapokea maarifa kutoka wapi.
We forget that the power of the resurrection.
Tumesahau kuna nguvu ya ufufuo,
Right? There was a power that visited the grave of Jesus, the grave of Jesus, and something happened.
kuna nguvu iliyomtembelea kaburi la Yesu, na kuna kitu kikatokea.
Wasema kulikuwa na kishindo. Kulikuwa nini? Na tetemeko. Na kaburi kwa nini? That's a Christian. A Christian.
Mkristo,
Christ is the power.
Kristo ni nguvu.
That's why even grave
Ndio maana hata kaburi
do not hold him.
halikuweza kumshikilia,
Kaburi limeshikilia watu wengi miaka mingi. But when Christ entered there, after 3 days, grave vomited Jesus.
lakini Kristo alipoingia siku tatu tu, kaburi likamtapika Yesu.
I failed to hold you.
Nimeshindwa kushikilia, nimeshindwa kukushikilia, nimeshindwa kushikilia, nimejaribu kadiri nilivyoweza, lakini nguvu ulionayo ni nguvu kubwa mno.
I failed to hold you. I failed what to hold you. I've tried the best I can. But the power that you have is a great power. So the grave vomited Jesus because of one thing.
Kwa hiyo kaburi limtapika Yesu kwa sababu ya kitu kimoja.
Jesus, he had the power of God.
Yesu alikuwa na nguvu ya Mungu, na nguvu ile ile
And the same power is inside those who they are really from God.
iko ndani ya wale walio halisi kwa ajili ya Mungu.
I don't know what I'm saying here.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
You get what I'm saying? Devil is not afraid, or that's why I say God can change, right? I've said here.
Nimesema Mungu anaweza kubadilisha.
God can do what? God can do what?
Mungu anaweza kufanya nini?
He can change.
Anaweza kubadilisha.
He has the power to do what? Eh? He has what? To do what? To change.
Ana nguvu ya kubadilisha.
Among the things me
Kati ya vitu navyovipenda,
I like the demonstration of the power of God.
mimi napenda udhihirisho wa nguvu ya Mungu.
So more even in the word, I'm more concerning the miraculous way of God.
Hata katika neno la Mungu ninaangalia zaidi miujiza ya Mungu, njia za kimiujiza za Mungu, jinsi Mungu anavyoidhihirisha nguvu.
A miraculous way of God. The way God is demonstrating the power. Because I know one thing.
Kwa sababu najua kitu kimoja, katika ulimwengu huu hauwezi kutawala, hauwezi kutawala
In this world, there is no way you can rule. There's no way you can control. If there's the true light of the power of God inside.
kama huna nuru ya kweli ya nguvu ya Mungu ndani yako,
So, msiende kokote kuhubiri mpaka ile mamlaka. Manake mamlaka, uweza, nguvu ya Roho Mtakatifu. Fanyaje? Itakapowajieni. Ilipowajia wanasema automatically ile nguvu hata wao iliwashinda. Yaani kiliingia kitu ambacho hata wao yani hawaelewi, because it was very mighty.
kwa sababu ilikuwa ni kubwa mno.
Kwa kulikuwa hakuna utulivu. Kila mtu anena lugha yake, kila mtu anena hiyo. There was a confusion
Kulikuwa na mchafuko
until Holy Spirit came down.
mpaka Roho Mtakatifu alipotulia.
Yes.
I'm feeling well.
Wakaanza kujisikia vizuri.
When Jesus, he visited Apostle Paul,
Yesu alipomtembelea Mtume Paulo,
he showed him face the power.
kwanza alimuonyesha nguvu zake.
There was a light straight from heaven.
Kulikuwa na nuru kutoka mbinguni ikamtembelea Mtume Paulo, ikampofusha hapo hapo.
Locate Apostle Paul, and he became blind immediately. Who are you?
Wewe nani?
Who are you, Master?
Wewe nani mtu wangu unayeweza kunitia upofu mimi, mtu hodari, muuaji, mtu asiyeogopa?
You can blind me? A strong man, a killer man, and fearless man. So why Apostle Paul obeyed Jesus?
Kwani Mtume Paulo kwa nini alimtii Yesu?
Because of the power that God, Jesus, he did something beyond what he understands.
Kwa sababu ya ile nguvu kwamba Mungu Yesu Kristo alifanya kitu fulani ng'ambo ya kile ambacho Paulo alikuwa anakielewa.
A blind Paul without his sword, he said, by force you will preach, you will do my work.
Alimpofusha Paulo akamwambia, kwa lazima utaifanya kazi yangu, kwa lazima,
By what? By force.
kwa lazima.
So meaning, Paul, he was not ready, but he said, I have the power to lead you.
Maana yake Paulo hakuwa tayari,
I have the power to control you
lakini nina nguvu ya kukuongoza na nina nguvu ya kukutawala na utaifanya kazi yangu.
and to do my work. They have tried the Pharisees to put him in jail,
Mafarisayo wakajaribu hata kumweka gerezani ili wamzuie.
to stop him. Jesus, he said, I'm removing. He must finish my work.
Yesu akasema namuondoa, lazima aimalize kazi yangu.
So when I'm saying about God, he has the power to change.
Naposema Mungu ana nguvu ya kubadilisha, ninajua anayo nguvu ya kubadilisha.
I know he has the power to change. The people of Israel, they know God of power.
Wana wa Israeli wanajua Mungu wa nguvu, hawajui Mungu wa maneno.
They don't know God of talking. Moses, he was crying when he was praying.
Musa,
But the Bible is telling us, God is saying, why are you crying?
Biblia inatuambia Mungu akamuuliza, kwa nini unalia?
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Let me show you. Stand up.
Simama, nenda pale, chukua fimbo yako, nyosha juu.
Go there. Take your stick. Stretch your hand. They see.
Bahari ikagawanyika.
Praise hallelujah. So when they look, huh?
Walipoangalia,
God is demonstrating the power.
Mungu
He can change. He can deliver. He can make a way.
anaweza kukomboa, anaweza kufanya njia, anaweza kukuinua, anaweza kubariki, anaweza kuiondoa aibu yako, anaweza kuongoza, anaweza kukomboa,
He can uplift you. He can bless you. He can remove your shame. He can heal you. He can deliver you. He can make a way where there's no way.
anaweza kufanya njia pasipo na njia.
So God, He not show the preaching.
Kwa hiyo
God, He showed them the sons of Abraham.
Mungu akuonyesha,
He showed them his what? His power.
aliwaonyesha watoto wa Ibrahimu nguvu zake.
He showed what? He showed the sons of Abraham.
Aliwaonyesha watoto wa Ibrahimu,
He fed them manna.
aliwalisha mana.
They're not cooking.
Walikuwa wapiki, mana inashuka kutoka mbinguni, wanakula kuku,
Manna dropped from heaven. They are eating chicken, meat.
nyama, wanakula
They are eating. Things are dropping from heaven like a rain.
vitu vinashuka kutoka mbinguni kama mvua, kama mvua.
Like a rain. God is demonstrating his power.
Mungu anaidhihirisha nguvu yake
That don't worry about. Don't worry.
kwamba msiogope, mkiwa na mimi msiogope.
If you are with me and you be, don't worry. That is God we say.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
You know why Elijah?
Unajua kwa nini Elia?
Why Elijah?
Kwa nini Elia alikuwa na kitu kimoja?
He was more confident because God showed him he is more powerful.
Kwa sababu Mungu alimwonyesha ana nguvu sana.
One day when he saw the army, he said he called the fire from heaven.
Siku moja aliona aliita Mungu,
The fire come and they burned all the army.
aliita moto toka mbinguni ukashuka ukaliteketeza jeshi lote.
It's a God we save.
Ndiye Mungu tunayemtumikia.
And that power was coming through calling, but now power is living in us.
Ile nguvu ilikuwa inakuja kwa njia kuiita, lakini sasa ile nguvu inakaa ndani yetu,
The power is living in us because Jesus is the power of God.
kwa sababu Yesu ni nguvu ya Mungu.
Now power we don't invite.
Sasa nguvu hatuiiti, sasa nguvu inaishi ndani yetu, kwa sababu Yesu ndani yetu ni nguvu ya nani?
Now power is living in us because Jesus in us is the power of what? Of God.
Ni nguvu ya Mungu.
Because Jesus is the word of power.
Kwa sababu Yesu,
It's not the word of words. I don't know what I'm saying.
sijui kama leo nachosema, sijui kama leo nachosema.
I don't know what I'm saying. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I don't know what I'm saying. But we are fighting the witchcraft with their small, small power.
Lakini tunaogopa uchawi, wachawi na zile nguvu zao ndogo sana, nguvu za kipuuzi.
Foolish power. See now, I'm just touching the envelope.
Ona sasa, nashika bahasha, shetani pumbavu.
See how devil is too small. See how devil is small. Touching the hey, jamani, nini, utuache, jamani, utuache, utu.
Me, I'm laughing.
Mimi nacheka tu.
I'm saying you are not my size.
Namwambia wewe sio size yangu.
I don't know if you get what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
You're not my size.
Wewe sio size yangu.
We are proud because we have Jesus inside us.
Tunaona fahari kwa sababu tuna Yesu ndani yetu.
We are proud because we have the power.
Tunajionea fahari kwa sababu tuna nguvu.
That's why among the things you should not allow is you are confident to die.
Ndio maana katika vitu ambavyo haviruhusiwi, katika vitu ambavyo hupaswi kuruhusu ni ujasiri wako kuondoka, kufa.
That's why the devil is coming to bring the thing that is discouraging you.
Ndio maana shetani anakuletea vitu vya kuvunja moyo.
Don't be discouraged.
Usivunjike moyo.
Heri mtu yule asiyekuwa na shaka nami. Not a devil coming in my house dancing.
Sio shetani anakuja nyumbani kwangu na kucheza.
Dancing in my house.
Anacheza nyumbani kwangu,
Celebrate, celebrate, in my house.
kwenye nyumba yangu.
You must tell the devil, you cannot dance in my house.
Lazima mwambie shetani, hauwezi kucheza kwenye nyumba yangu.
You cannot dance in my house.
Hauwezi kucheza nyumbani kwangu.
Because now I know one thing.
Kwa sababu sasa najua kitu kimoja.
I have Jesus Christ.
Ninaye Yesu Kristo.
I have Jesus.
Nina Yesu.
You cannot dance in my house.
Hauwezi kucheza kwenye nyumba yangu.
You cannot pray in my house.
Hauwezi kucheza kwenye nyumba yangu.
Because I know there is a power.
Kwa sababu najua kuna nguvu.
His name is above all name.
Jina lake liko juu ya majina yote.
His name is above all power.
Jina lake liko juu ya nguvu zote.
His name is above all king.
Jina lake liko juu ya falme zote.
See, his name is above all name.
Ona, jina lake liko juu ya majina yote, manake ni ukuu.
Greatness. His name is above all power.
Jina lake liko juu ya nguvu zote, juu kabisa pale.
On top. His name is above all kingdom.
Jina lake liko juu ya falme zote, manake wafalme wote, mizimu yoyote wako chini.
Meaning all king, any kind of ancestor spirit, they are down. So if you have Jesus, all the ancestor spirit, all of just the foolish kings, when they look at you, if you have confidence and if you have faith in God, I don't know when you get what I'm saying.
Kwa hiyo ukiwa na Yesu, roho zote za mizimu, zile falme za kipuzi, ukiwa na ujasiri na ukiwa na imani kwa Mungu, sijui kama unaelewa ninachokwambia, wanatetemeka mbele zako.
They are trembling before you. They are what? You have never read the Bible that the devil trembled before God. God.
Je, hujawahi kusoma Biblia kwamba shetani hutetemeka mbele za Mungu?
They are what? But I'm wondering, you're a Christian, you are afraid.
Lakini mimi nashangaa wewe ni Mkristo na unaogopa
Pain.
maumivu
If it's from devil,
kama yametoka kwa shetani.
I command you pain.
Na kuamuru wewe maumivu, rudi ulikotoka
Go back where you are coming from. In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Go back.
Rudi,
You move forward. Because you know, if it's from devil, can go.
kwa sababu najua kama yametokea kwa shetani yanaweza kuondoka.
If it's from God, you say, okay. If it's the will of God, it's okay. We cannot remove what is something that is.
Kama ni mapenzi ya Mungu ni sawa.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Can you stand up wherever you are? Do you believe God can change?
Unaamini Mungu anaweza kubadilisha?
I want to hear somebody who believes that God can change.
Nahitaji mtu anayeamini.
He is a God of power.
Sio wote. Ni Mungu mwenye nguvu, sio Mungu wa maneno.
He is not a God of words. There's the power to rule.
Kuna nguvu ya kutawala,
Power to control. Praise God, hallelujah. Power to control.
nguvu ya kutawala.
God is power.
Mungu ni nguvu, lakini watu wengi hatuna muda na Mungu.
But most of people, we don't have the time with God. Most ministers, they are running, but they don't have a countless time.
Watumishi wengi hawana muda wa utulivu.
Just imagine, in the rank that I am spiritually, but still I'm going to the mountain,
Fikiri katika kiwango nilichopo kiroho, lakini bado naenda milimani kupata muda na Mungu.
having time with God. What I want, because I want God to keep showing me and revealing himself to me so that I can know him better, so that I can teach his children about who he is God.
Nahitaji nini? Sababu namhitaji Mungu aendelee kunionyesha na kujifunua kwangu, ili nimjue vizuri zaidi, ili niwafundishe watoto wangu kwamba Mungu ni nani.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
To teach generation so that they can have ability in their own house.
Nifundishe vizazi ili kwamba wawe na uwezo kwenye nyumba zao wenyewe,
They can have and they be fearless in their own house.
wasiogope katika nyumba zao.
They can stop the sky.
Wanaweza kulituliza anga hili anga.
This sky, which cannot cross here.
Wachawi hawawezi kuvuka hapa, wakivuka wataanguka, na wanaanguka kweli.
If they will cross here, they will fall down. And they are falling down. That's the meaning of saying I'm a child
Hiyo ndiyo maana ya kusema mimi ni mtoto wa Mungu.
of God. Sons of devil, they know the power. I mean, sons of devil, they know the foolish power of devil.
Watoto wa shetani wanaijua nguvu ya kipuuzi ya shetani na wanaitii, lakini wana wa Mungu hatumjui baba yetu ni nani, tunamchukulia kirahisi, tunamchukulia kirahisi.
And they are obeying it. But sons of God, we don't know our Father who he is. We take him easily. We take him easily. That's why I said, as long as I'm alive, I will teach the people to know about the power of God.
Ndio maana nikasema kwa kuwa naishi nitawafundisha watu waijue
You are hearing Jehovah Word is mighty to save.
Ndio maana sikia Mungu neno ni mwenye uwezo wa kuokoa.
Why?
Kwa nini?
Because I have seen that he can save.
Kwa sababu nimeona kwamba anaweza kuokoa.
His light shine in the darkness.
Nuru yake inang'aa gizani.
Things I believe God,
Nilipoanza kumwamini Mungu, tangu nilipomwamini Mungu nikautumia muda wangu mlimani, nilikuwa najifunza Mungu ni nani kwenye maisha yangu.
things I trust God, I spend my time in the mountain. I was learning to know who is God in my life. If he say he can help me, who he is, I started comparing who is God.
Akisema atanisaidia yeye ni nani? Nikaanza kumlinganisha Mungu ni nani?
I realized Jesus Christ.
Nikatambua Yesu Kristo.
Jesus Christ is something else.
Yesu Kristo ni kitu kingine kabisa.
It's the power of God.
Ni nguvu ya Mungu.
Sons of devil, they die, they don't rise again.
Wana wa shetani wakifa hawafufuki tena.
But Jesus, when he died, he rised up again.
Lakini Yesu alipokufa akafufuka tena.
Why should I worry if I know?
Kwa nini niogope?
How can I stop to follow somebody who overcome the grave?
Nawezaje kuogopa kumfuata mtu aliyeshinda kaburi?
How?
Nawezaje?
How can I afraid to follow somebody who overcome the grave?
Naogopaje kumfuata mtu aliyeshinda kaburi?
Because most of people we have heard, they were dying not to rise up again.
Kwa sababu watu wengi tumewasikia walikufa hawakufufuka tena.
Dying generation after generation, kings after kings, prophet after prophet.
Wakifa vizazi kwa vizazi, wafalme kwa wafalme, manabii kwa manabii.
But Jesus, when he went to grave, and the grave did not hold Jesus, after 3 days, as he said, he rose up again.
Lakini Yesu alipoingia kaburini na gereza kama alivyosema, akafufuka tena.
How can I afraid if I have Jesus?
Ninawezaje kuogopa kama ninaye Yesu?
How can I stop learning about Jesus?
Nawezaje kuacha kujifunza habari za Yesu?
Because the more I know Jesus, the more the power is taking place. He is not the God of story. He is the God of power.
Sio Mungu wa hadithi, ni Mungu wa nguvu, ni mtengeneza njia.
He is a way maker. He can make way anytime.
Anaweza kufanya njia wakati wowote, anaweza kutubadilisha, anaweza kutukomboa.
He can change us. He can deliver us. I don't know somebody if you are understanding me.
Sijui kama kuna mtu unanielewa.
Sijui mnamsikia Mungu gani, si wa kutembea tembea kwenye ma YouTube huko anahubiri hubiri tu ndoa si nini nini nini. No, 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 no. Don't teach me.
Usinifundishe,
Show me the power of God in your marriage.
nionyeshe nguvu ya Mungu kwenye ndoa yako.
You know, they were here, my daughter, they were here worshiping God.
Binti zangu walikuwa hapa wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu.
Worshiping God. Immediately, when he was just coming in the pulpit,
Ghafla alipokuja madhabahuni,
devil said, he attacked my daughter.
shetani akamshambulia hapa.
Said, aha, okay. This spirit was coming from his mother's side.
Hii roho ilikuwa imetokea kwa upande wa mama yake.
So she ran away from the pulpit.
Kwa hiyo akakimbia hapa madhabahuni, akaenda kwenye chumba cha maombi pale.
He went there in the room. She started crying. So immediately, I saw my daughter is crying. She's crying.
Nikamkuta binti yangu analia.
What was the problem? I don't know why.
Nikamwambia tatizo nini?
I feel the power. Just say, huh? You, the power.
Nikamwambia wewe,
Where is coming from this?
hili inatokea wapi?
Jesus, my name, come out.
Kwa jina la Yesu Kristo toka.
No, he cannot praise God. He cannot worship God.
Hawezi kumsifu Mungu, hawezi kumtumikia Mungu.
Oh, oh. I said, she will worship God.
Nikasema atamwabudu Mungu.
Word to word. The word of power.
Neno kwa neno, neno la nguvu.
Word to word. I prayed for her.
Nikamwombea akafunguliwa.
She became delivered. Then I said, go, worship God.
Nikamwambia rudi kule ukamwabudu Mungu.
Authority.
Mamlaka hiyo.
Not back home. No, no, no.
Sio kwamba ubaki nyumbani, sio ukae.
Not to say, no, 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 no. Go there.
Nikamwambia rudi pale, hakuna kukuzuia.
Nobody can stop you. So I was telling devil, nobody can stop my daughter.
Nilikuwa namwambia shetani
Nobody can stop my son.
hakuna kumzuia mwanangu, hakuna kumzuia mwanangu, hakuna kumzuia binti yangu, hakuna kumzuia kuja kanisani, hakuna kumzuia kumwabudu Mungu.
Nobody can stop my son. Nobody can stop my daughter. Nobody can stop from coming to church. Nobody can stop to worship God. Nobody, nobody.
Hakuna, hakuna, hakuna.
We are unstoppable.
Hatuzuii.
Why? Because we know the power of God.
Kwa nini? Kwa sababu tunaijua nguvu ya Mungu.
Anateka, anaondoa watu. Okay, what you are feeling? What you are feeling? What you are feeling? That time.
Ulikuwa unajisikiaje?
God, what you are feeling?
Ulikuwa unasikiaje?
After going to worship God. I don't know, before. Before praying for you.
Kabla sijakuombea,
Before being prayed, I was
kabla ya kuombewa,
feeling so bad,
nilikuwa najisikia vibaya sana.
and I was feeling like dizziness, and I wanted to fall there.
Nilikuwa nasikia kama kizunguzungu na kutaka kuanguka.
Then later I went to the prayer room to pray,
Na baadaye nikaingia katika chumba cha maombi kuomba,
and I failed to pray. I just started crying because I was tired. Every time when I come there, it just becomes the same thing.
kwa sababu kila wakati nikija madhabahuni huwa nasikia hali ile ile.
So I was crying because I
Kwa sababu nilikuwa nalia kwa sababu
felt so bad because everyone was like, Kila siku unaumwa. So I was like crying. I felt so bad. Like, why every time?
Kwa hiyo nikawa nalia kwa kuwa nilijisikia vibaya sana.
So then out of nowhere, Daddy came.
Ghafla tu baba akaja
Then I went to him.
na nikamwendea,
And the time he prayed for me,
na punde aliponiombea
I felt relieved.
nikasikia kuwa vizuri,
And then I came back to the altar and I was okay.
na kisha nikarejea hapa madhabahuni na nikawa sawa.
I was okay.
Nikawa sawa.
I said, my daddy, you call somebody daddy because he's able to care you. You call somebody daddy because, not daddy by just name.
Unamuita mtu baba kwa sababu anaweza kuhudumia.
No, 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 no.
Sio baba kwa jina tu.
You can't be a daddy in your house, just a daddy.
Huwezi kuwa baba tu nyumbani kwako, hapana.
No, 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 no. You must be daddy, and the people they must saw that he did it. You are a father.
Lazima uwe baba na watu wakikuangalia waone kwamba kweli wewe ni baba.
Not a father and the people, your son, they are crying and they are sick.
Sio baba na watoto wako wanalialia.
You are looking at them, hey, hey, you are sick.
Wewe unaumwa.
Okay, come down, come down, come down.
Tulia, tulia, tulia.
No, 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 no. No, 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 no.
Hapana.
Use the power that you have.
Tumia nguvu ulionayo.
I don't sort of get what I'm saying.
Sijui kama unaelewa nachosema.
I said, hey, hey, mwanangu, ni nani huyo? Wewe ni umetokea wapi unamgusa mwanangu? Nani? Wewe, who are you? Who are you? I'm sending my son to worship God.
Yaani namtuma mwanangu akamwabudu Mungu.
You are saying no. Who are you?
Wewe unasema hapana, wewe ni nani?
Where are you coming from?
Unatoka wapi?
Hey. Oh, me, no. I cannot, she cannot. I said, ha.
Nikasema
You know devil. Eh?
unajua shetani.
Anapiga biti. Oh, oh. I said, I command you.
Nikasema nakuamuru.
No, no, not in Jesus' name. Come, in Jesus' name.
Sio kwa jina la Yesu toka.
I command you.
Ninakuamuru kwa sababu nina hiyo nguvu.
Because I have that power. I command you to come out.
Ninakuamuru toka.
I cannot come out. I say, she cannot worship God. No. I say she will worship Jesus Christ.
Nikasema atamwabudu Yesu Kristo.
Word to word.
Neno kwa neno, nguvu kwa nguvu.
Power to power. At the end of the day,
Mwisho wa siku akaanguka.
said, stand up.
Akamwambia simama.
I cover your mind, I cover your heart, I cover your soul.
Nafunika ufahamu wako, moyo wako na nafsi yako.
Go to the pulpit there.
Rudi madhabahuni, mwabudu Mungu.
Worship God. Power to power.
Nguvu kwa nguvu.
So we are unstoppable.
Kwa hiyo hatuzuiliki.
We are unstoppable because of one thing.
Hatuzuiliki kwa sababu ya kitu kimoja.
We have the power of God.
Tunayo nguvu ya Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.